Jamani, msikilizane basi, mimi nimekuja mwenyewe hapa. Mkikaa mnapiga kelele nitaondoka.
Unasikia Mheshimiwa Magufuli?
Ndiyo baba.
Wewe kuna watu umewapa madaraka wakusaidie kazi, lakini baada ya kukusaidia kazi tena matokeo yake wanaleta vitu ambavyo vitakiwi. Kuna afisa usalama humu kuna watu umewaleta wanakesa hujumu uchumi, anawapa simu, matokeo yake sisi simu zinavyokamatwa humu tunanyang'anywa karanga zetu, tunamwagiwa sukari, tunanyang'anywa vitu vya afisa usalama yupo mpaka leo hajahamishwa mpaka na simu haja kukabidhi ondoke nazo. Kuna watu wako na mihuri mpaka ya Ikulu, mpaka leo afisa usalama alipewa ile mihuri akaificha, anaitwa Mwazifiga, yuko hapa na si Mwazifiga yuko hapa, akupe na mihuri na zile simu zote akukabidhi, na wale watu wakwambie.
Anaitwa nani? Mwasifika yuko wapi? Muite hapa. Mwache azungumze. Mimi nakushukuru hapa mheshimiwa. Simama hapa hapa rafiki yangu. Hebu rudia tena.
Ni kwamba Mheshimiwa Magufuli, ni kwamba huyu
Sogea huku pembeni wewe ofisa usalama. Wewe sogea hivi pembeni. Na wewe sogea hivi. Hawa hawawezi wakanizuru, walinipigia kura wengine hapa mimi. Haya, zungumza rafiki yangu.
ni kwamba Mheshimiwa Magufuli, mimi naitwa Kalikenya Thomas Nyamboge, mfungwa wa miaka 30.
Taja jina lako kwanza.
Huyu ndio afisa usalama aliyoletwa na makao hapa akusaidie kazi. Huyu ana makundi ya wafungwa humu, wajuaji, wanaleta simu. Wanapasuka na zile simu. Huyu anachukua zile simu anawatetea. Alafu matokeo yake sisi nakuja sachi, tunamwagia karanga zetu, tunamwagia sukari zetu. Akataka ikaja sachi, akatunyang'anya mpaka sabuni, akaenda kutunza mpaka leo. Na mihuri ilikamatwa ya Ikulu. Hebu angalia Magufuli, mtu ana mihuri ya Ikulu, wao ukae na nini? Kama afisa usalama anawatetea na zile mihuri akupe, na zile simu zote zilizokamatwa ukabidhi. Alikuja naibu waziri hapa wakamdanganya kwamba mheshimiwa waziri, naibu waziri, lile gereza ni amani, kumbe humu watu wa shida. Sasa ile mihuri ya kukabidhi na zile simu akukabidhi, akwambia kasukulia watu watu gani? Na huyu huyu anasababisha mauaji akatokea humu, visu vimeletwa, huyu anaambia kuna visu, huyu anasinzia kwenye benchi pale, amekaa tu, hana taarifa. Sasa akupe zile simu na ile mihuri ya Ikulu uondoke nayo, utajua mtu kufanya nini kama rais wa nchi hii.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Kalikenya Thomas Nyamboge.
Umeshatumikia miaka mingapi?
Mimi bado baba, hii namba ni ndefu, nasubiri majaji wasome watatu. Mimi niendeleza na Jaji Demero kwa sababu nimedai haki yangu. Mkuu wa gereza anaitwa Mbaga akataka nipige simu kwa Jaji Demero, Demero kaniendeleza. Mheshimiwa Magufuli, nafika kwa jaji. Jaji ananiuliza wewe hujauawa? Nikajiuliza sasa nimekuja kuuawa, nimekuja kwa jaji. Aliniendeleza kwa hilo mheshimiwa. Mwenyezi Mungu ni shahidi. Lakini Mheshimiwa Magufuli, afisa usalama huyu ondoka naye mzee. Na kwa utusaidie kwa hilo ili amani iwepo humu. Ondoka na huyu mzee usimuache.
Haya,
Ukimwacha atajinzuru.
wala hakuna wa kukuzuru.
Wana mbinu nyingi wa mzee Magufuli.
Haya, nimekusikia.
Wana mbinu kama moja zisiko nikwambie.